Karibu katika channel hii ya Shujaa Maishani. Leo nakuletea mada inayosema usilaumu wengine kwa kushindwa kwako au kwa kukosa raha maishani. Usilaumu watu wengine kwa kushindwa kwako au kwa kukosa raha maishani mwako. Kwa nini ninasema usilaumu wengine wakati unaona wazi kabisa wamesababisha ukose raha? Unaona wazi kabisa hawa watu ndio wamechangia mimi kutokufanikiwa au kukosa raha. Ni kweli kabisa wamechangia kwa kiasi fulani, lakini kwa sehemu fulani umewaruhusu wewe wachangie wewe kukosa raha. Naomba unisikilize. Huwezi kutawala watu wengine wasifanye mambo ambayo yanakuumiza. Huwezi kuwazuia watu wengine wasiseme mambo ambayo yanakuumiza. Cha msingi ni jinsi gani wewe unajiangalia ndani yako wewe mwenyewe ulivyo, na thamani yako kama wewe itakusaidia sana kuweza kuishi maisha ya furaha japokuwa magumu yapo. Muangalie ndege. Ndege anapokuwa anaruka akaona tawi akakaa, hajiulizi ili tawi ni bovu litaanguka au vipi, yeye anajua tu ni tawi. Kwa hiyo halitegemei tawi litaendelea kumshikilia pale, anajua hata kama likianguka anazo mbawa ataruka. Unaona, kwa hiyo anakuwa hana wasiwasi. Kwa hiyo magumu yanakuja, lakini jinsi gani unazo mbawa ndani yako ambazo zitakusaidia kukimbia kwenda mbali ili usiendelee kuumia, usiendelee kuteseka, usiendelee kukosa raha, ukaishi maisha ya huzuni, ukatamani ufe. Sawa? Hata kama una miaka 60 hujajenga nyumba, usianze kujiangalia vibaya. Hata kama una miaka 60 hujaolewa, usianze kujiangalia vibaya. Hata kama umesoma sana hujapata kazi, usianze kujidharau. Jiangalie ndani yako. Kuna mbegu ya mafanikio, kuna mbegu ya ushindi ndani yako. Shida unapaswa uimwagilie ikue. Itaanza kidogo kama machinga, anaanza biashara ya kimachinga, lakini baadaye anakuwa na duka. Kwa hiyo acha kulaumu watu wengine, inakudhoofisha wewe. Unapolaumu watu wengine unajidhoofisha wewe, unashindwa kuangalia fursa zinazojitokeza, unashindwa kuangalia jinsi gani unaweza ukapata nafasi ya kushinda yale yanayokukabili. Utabakia tu mtu wa kulaumu. Unapokuwa umelaumu, maana yake umejiondoa katika uwezo wako wewe kuwajibika kubadilisha hiyo hali. Umejiondoa, umemwachia yule unayemlaumu kwamba yeye akibadilika na wewe utaishi maisha ya raha, yeye akibadilika na wewe utafanikiwa. Sio hivyo, sawa? Sio hivyo. Sawa. Mtaalamu mmoja wa mambo ya upelelezi ulimwenguni, FBI, ni mwanamke, anasema hivi: kulaumu watu wengine kuna kudhoofisha. Unahitaji uwajibike katika mambo yanayokutokea. Kulaumu watu wengine ni jambo la kipumbavu kwa sababu unajizuia wewe mwenyewe, unajiona kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Unalaumu watu wengine. Anasema hivi, wapelelezi wa kimataifa wakubwa hawataki kumsikia mtu anatafuta visingizio kwa kushindwa kufanya jambo fulani. Hawataki. Anasema hivyo kwa Kiingereza, secret agents don't want to hear excuses. If you mess on it. If you cause a problem, fix it. Anasema hivi, wataalamu hao nani, mabingwa hao mambo ya upelelezi, unapokuwa umekosea lazima ukubali kwamba nimekosea, alafu hapo hapo wewe mwenyewe uwajibike katika kurekebisha mambo. Sawa sawa. Anasema hivi, watu wengine hawana mamlaka juu ya maisha yako, uishije wewe. Usiogope kwamba sio watanifanya nini. No, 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 angalia ndani yako kama yule ndege. Sasa msikilizaji, sawa sawa. Sio vibaya kulalamika, lakini haisaidii. Sio vibaya kulalamika, lakini haisaidii. Kwa hiyo gundua tatizo liko wapi. Huyu mtu anasababishaje kukuumiza wewe? Huyu mtu anasababishaje kusababisha wewe usiende mbele? Anasababishaje? Ili uweze kukitoa kile kikwazo, ili uweze kukitoa kile kisababisho, lazima umwangalie huyu mtu anasababishaje. Of course sio rahisi kubadilika haraka, mambo kuwa mazuri haraka, lakini cha msingi ni kwamba tayari umejikita kupambana na hii hali, hutaki iendelee. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo unatafuta njia ya kuondokana na hiyo hali.
Sawa? Kwa hiyo unalipa kipaumbele kwamba wajibu wangu ni kuliondoa hili tatizo, sio kulaumu aliyesababisha. Wajibu wangu ni kuondoa huyu mtu anayekosesha raha, kuondoa sababu za huyu mtu kunikosesha raha, sio kumuondoa huyu mtu. Hata ukimnyonga atatokea mwingine, sawa? Hata ukimuua leo atatokea mwingine mwenye akili kama za yule uliyemuua. Sawa? Kwa hiyo lazima utafute njia za kuweza kuondokana na hali kama hiyo, sawa? Sawa. Kwa hiyo usitendee mambo ambayo yanakuumiza kwa kuendelea kumfikiria mtu ambaye amesababisha. Sawa? Sawa. Unaweza ukamlaumu mtu yoyote, sawa? Lakini all in all, mwisho wa siku wewe ndio mwenye maisha haya, sio yule. Kwa hiyo uishi maisha ya kiushindi kwa kupambana na vikwazo vinavyojitokeza kwa wewe kufanikiwa au kuishi maisha raha, iwe kwenye ndoa, iwe ni ofisini, iwe kwenye ujirani, iwe ni kanisani. Sawa? Wale ambao kanisani, sawa? Kwa neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 40 inasema wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai. Haleluya! Watapaa kama tai, utapaa kama tai. Vikwazo unaviangalia nyuma, sawa? Kijana mmoja wa miaka 8 alikuwa anatembea na baba yake kwenye gari, akamwambia baba, baba, angalia miti yote inarudi nyuma, miti yote inarudi nyuma, sawa? Kwa hiyo usiangalie mambo ya huku nyuma, angalia mbele unakoenda. Usiangalie watu waliokufanyia nini huku nyuma, wanakufanyia nini huku nyuma, angalia unakoenda. Ndio maana kwenye gari kuna vioo vya aina mbili. Kuna kioo cha kile cha mbele cha kuangalia unakoenda, ni kikubwa, alafu kuna kioo kadogo kuangalia nyuma, nani anakuja, nani ananifuata huku nyuma, sawa? Sasa kwa maneno mengine, kale kioo kwa kuangalia nyuma, nani ananifuata huku nyuma ni kadogo, kwa sababu hakana umuhimu sana kuliko kuangalia unakoenda. Angalia dereva anaendesha gari, mara nyingi anaangalia mbele, angalia kale kioo kadogo. Kwa hiyo mara nyingi angalia mbele unakoenda babangu, angalia mbele unakoangalia dadangu. Mungu atakusaidia, usichoke kumwomba Mungu. Hii ni chaneli ya Shujaa Maishani na psychotherapist Paul Nelson. Kwa heri